Ni wiki nyingine ndani ya dakika 30 za kupitia na kuhabarika na masuala mbalimbali kutoka kwa mabingwa wa soka Tanzania, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Simba zidi kuchanja mbuga kutafuta ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo. Kifupi, mambo tayari. Simba Queens kunoga, mambo ni bulbul, kambi ikiendelea kwa maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika wanawake. Hapana shaka u mzima wa afya njema, basi karibu sana. Hii ni Simba TV. Mambo yamezidi kunyooka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hatua moja baada ya nyingine kujinyakulia mataji msimu huu. Wiki iliyopita Simba ilikuwa mkoani Ruvuma, huko ilienda kuvaana na Azam Football Club kwenye mchezo wa nusu fainali mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Dakika 90 za mtanange huo ziliteketezwa ndani ya dimba la Majimaji, mnyama Simba akishuhudiwa kuondoka na ushindi wa kibabe kwa goli moja pekee bila majibu na kujihakikishia kwenda fainali ya michuano hiyo ya shirikisho.
Mixon. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa. Benchi zima la ufundi la Simba linanyanyuka. Ahmed Arajiga anaonekana kuwa kwenye mzozo wa hali ya juu sana, na wachezaji wote wa Azam wamemtia kizuizini hivi. Mashabiki wa Simba wanachizika huku kwa bao lile. Mudathir Yahya Abbas anaonekana yudhofu hali. Ahmed Arajiga anasema twendeni kati, imeisha hiyo mwanangu. Huku pia anaonekana Barbara Gonzalez. Bado wachezaji wa Azam wanamzonga tu hapa Ahmed Arajiga, na anakwenda kutoa kadi nyingine ya njano kwa Bruce Kangwa Amarus. Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea, anazitoa kadi mithili ya njugu. Ahmed Arajiga anatoa kadi mithili ya njugu. Idi Selemani Ali anamwambia mambo yalikuwa bado. Ahmed Arajiga anaamini ni uzembe wenu wenyewe, ameshaita katikati ngoma ile. Sikia nyuki za James Samuel, Simba wameandika bao hapa.
Shangwe limekuwa ni kubwa kwa mashabiki wa Simba licha ya rapsha na kurukiana, bado anaenda kuhakiki kadi ambazo amezitoa. Ni Bruce Kangwa, Obrey Chirwa ndio ameweza kwenda kwenye kitabu, anasema ni tatu. George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu, bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Tigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira huko kwenye net. Simba wanashangilia.
Ile
Msimamizi wa sheria ameamua waende kati. Dakika za jioni kabisa.
inawezekana. Haya, yuko nyuma ya mpira Never Tigere, dakika 3 zikiongezwa hapa. Simba wako mbele bao moja.
Kwenye VPL, baada ya kumalizana na mtani na kupoteza kwa goli 1-0, aliyefuata ni KMC Football Club. Simba akapata ushindi wa magoli 2-0, ushindi wa ubingwa wa VPL kwa mara ya 4 mfululizo. Sambamba na ubora wa Simba, KMC wakahukumiwa na ufundi wa Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Kana Erasto Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Kachi Francis Kahata na John Bocco ambaye ameanza bench. Wengine ni Mzamiru Yassin, Chama Clatous, Luis Miquissone yupo kwenye kikosi, Aishi Salum Manula Kapombe, Zimbwe Junior ni wachezaji ambao wanaangaliwa kwa macho tofauti na kile ambacho wanaweza kukileta mchezoni. Kino Boys leo ndo ambao wako nyumbani. Ifahamike kwamba mchezo huu kwa mara ya mwisho ilikuwa upigwe kule CCM Kirumba, lakini ikawa lazima vijana wa DC Godwin Gondwe kule Kinondoni wailete hapa. John Simkoko, head coach wa KMC concentration yake ni ya hali ya juu kuelekea mchezo huu, anafahamu anakabiliana na timu ya aina gani, na mlinda mlango Aishi Manula ana kazi ya ziada ya kuhakikisha analinda milango yake sawasawa, yasitokee yale yaliyotokea katika mchezo uliopita hapa walipowakabili watani wao Young Africans. Wakati huo kumbukumbu ni nzuri kwao Simba kwa mchezo wa mwisho kucheza nyumbani mbele ya Mbeya City wakipata ushindi wa goli 4-1, magoli 4-1. Didier Da Rosa Gomez anatamani kurejesha heshima ambayo amekuwa nayo Simba michezo mitano ya mwisho wakipata ushindi kwenye michezo minne na kupoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya watani wao wa jadi, na kati ya michezo hiyo amecheza michezo mitatu away. Maana yake ni kwamba rekodi yao katika michezo ya ugenini ni nzuri, lakini clean sheet 11 za Juma Kaseja msimu huu zinatoa picha nzuri, japo kitakwimu mambo si mambo. Mchezo wa mwisho Cliff Buyoya ndiye mchezaji wa KMC kufunga goli katika mchezo wa ugenini dhidi ya Mtibwa, na kabla ya hapo walipoteza mara mbili mbele ya Dodoma Jiji na Azam, na wakatoka sare mara mbili na Namungo, kama ilivyokuwa ile sare ya goli 1-1 mbele ya Biashara United. Hilary Abdul ni mchezaji wa kuangalia zaidi, ni sehemu ya wachezaji wachache wa kuchunga mwalimu John Simkoko akichagua kuanza mbavu moja na wachezaji wawili ambao asili ni ulinzi. Yuko Israel Patrick, lakini pia yuko Ali Ramadhan Oviedo. Show show, kazi kazi. Habib Kondo ndiye ambaye anasimama kwa niaba ya John Simkoko. Bienvenido, welcome, karibu katika uwanja huu wa Mkapa. Hapa ni Dar es Salaam, hapa ni Temeke. Hizi ni show za VPL kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Mimi ni Hashim Ibwe, under 17 ni KMC dhidi ya Simba Sports Club. Wapo baadhi ya wachezaji ambao ni wa kuchunga zaidi, akiwamo Chris Kope Mushimba ambaye mpaka hivi tunavyozungumza ana magoli 10 akiwa ametengeneza mawili kunako ligi kuu. Mchezaji mwenye magoli mengi zaidi ni John Bocco ambaye hayupo kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyo pia kwa Meddie Kagere. Ni sehemu ya top scorers John Bocco, sambamba na Prince Dube Mpumelelo. Sage Wawa Miquissone anayo rekodi nzuri dhidi ya KMC, ndiye mchezaji ambaye amewafunga magoli mengi zaidi katika michezo mitano iliyopita akifanikiwa kufunga mara mbili katika mchezo ambao Simba walipata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya KMC, na ni mchezo wa mwisho msimu uliopita ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili. Mohamed Hussein Zimbwe, Tadeo Luanga. Leo mwalimu Didier Gomes da Rosa kuna namna amebadilisha mfumo tofauti na alivyoanza na Young Africans katika mchezo uliopita, na ni mchezo wa mwisho kwa Simba kupoteza miongoni mwa michezo mitano aliyocheza hivi karibuni. Clatous Chota Chama tembea, Mohamed Hussein, kizingiti ni kigumu mno mbele ya Kelvin Kijiri, upande ule anacheza sambamba na Abdul Hillary. Pana kazi kweli kweli. Mzamiru Yassin, Chama Clatous kati, Miquissone Luis lazimisha kingi ndani aliko Clatous Chota Chama, Clatous, Chris Kope Mushimba Mugalu, Simba Sports Club, the giant striker. Dakika tatu tu zinatosha kuwanyanyua vitini wekundu wa Msimbazi. Anatisha akiwa mbele ya lango, anajua kucheza na safu ya ulinzi. Wamelala. Kope Mugalu Chris Mushimba, nani ambaye anataka kukutana naye kwenye nyakati kama hizi? Ameufanya mpira kuwa laini sana Chama Clatous. Tachi ya kwanza marhaba, ya pili naam, ya tatu kamba ya juu. Ni mzuri mno Chris Kope, ni makini mno kwenye lango. Amerejea tena na ni bao la mapema mno Kwa Juma Kaseja, no clean sheet so far. Tayari amesharuhusu bao kwenye dakika ya pili tu. Clatous Chota Chama kuna muda anafanya kabumbu ionekane ni ugali na mlenda, unateleza tu. Ndivyo ambavyo wanaianza siku Simba, ndivyo ambavyo wanaanza kukitafuna kiporo, moto wake mdogo. Ni bao la 11 akifika idadi ya magoli ambayo amefunga Meddie Kagere mpaka sasa. Tadeo Lwanga mkata umeme wa Simba amekutana na Mateo Anthony, ni usajili mpya kwa KMC kwenye raundi hii ya pili. Kamtia shughuli Kashkash, kiungo wa kimataifa wa Uganda ambaye anakipiga hapa nchini Tanzania. Rally Bwalya, Maestro 1-2 na Chris Kope, mwamuzi ameruhusu kwa faida Luis Miquissone. Definitely ilikuwa ni lazima aweke foul. Free kick nje kidogo ya 18. Luis Miquissone uso na sawiji kile ambacho amekutana nacho, hali si shwari. Pasi zile za kumemena zimepigwa macho kuona, kajikuta tu ameketi chini. Ni shughuli tukufu ya Chikupe Andrew Vincent. Eneo lile ni mlinzi mgumu sana kukabiliana naye. Andrew Vincent ni mtu wa kazi. Didier Gomez amekunja ndita kana kwamba yeye ndio ambaye ametanguliwa. Habib Kondo kiti haki kaliki. Kazi ni kazi. Wameruhusu goli la mapema zaidi KMC, na hapa shughuli itakuwa ngumu kwao. Nahodha Juma Kaseja anafahamu ni balaa kiasi gani wanaweza kulipose Simba kwenye eneo kama hili, anajua. Mara ya mwisho Clatous Chota Chama kufunga mpira wa aina hii ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja huu huu, maeneo ni yale yale, na ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa daraja moja na KMC kwa aina ya timu ambayo wanazo, achilia mbali umri. Zote zinaenda on target ama zinakwenda langoni, kwenda tukajipimia na kutana na utelezi kwenye hybrid grass za Mkapa. Ni nyasi ya daraja la juu sana ambayo inahitaji maji ya kutosha kama zile za Santiago Bernabeu ama Nou Camp kule, hata Stamford Bridge. Ni nyasi hii ambayo imewekwa hapa. Rally Bwalya, pasi nzuri, ameupisha Chris Kope! Hapo vipi? Hapo vipi? Chris Kope Mutshimba Mugalu anawafundisha unyama watoto wadogo, anawafundisha ubabe, jukwani wanachinja, anajinamia Andrew Vincent. Raha inarudi tena, starehe inapatikana tena kwa wekundu wa Msimbazi, wanatuliza nafsi. Hajui angalie wapi Habib Kondo, hajui angalie wapi Juma Kaseja, anaangalia juu akishukuru Chris Kope. Hii ni kufumba na kufumbua. Rally Bwalya aliweka pasi ambayo ameipisha kitaalam Mzamiru Yassin, akaweka kule kubaya, kuku wangu katagia mibani, ameikamilisha methali Chris Kope Mutshimba. Hii ukisikia umebana umeachia, ndio bao la 12. Juma Kaseja, hii haimpendezi, yeye ni nahodha, ni raha tupu kwa Kope Mutshimba. Dakika ya pili tu ya mchezo na dakika moja kabla ya half time.
Vinara wa magoli ndani ya kikosi cha Simba ni John Raphael Bocco mwenye magoli 14, akifuatiwa Chris Kope Mutshimba Mugalu mwenye magoli 12 na watatu ni Meddie Kagere mwenye magoli 11. Basi Simba TV iko na Mugalu leo, mfungaji wa goli zote mbili dhidi ya KMC.
Ni hisia gani alipata kwa kuingia kambani mwenyewe mara mbili?
Cha kwanza namshukuru mbe Mungu. Namshukuru Mungu kwa performance ya match inatoka kupita hapa. Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Na ile game ilikuwa ni game ilifale paka tuwine juu ya kutanga ya kuchukua ubingwa. Najisikia vizuri vile effort ya sisi wote. Haiko effort peke yangu, hapana. Teamwork ndio unaona tunapata ile matokeo ile tulipata ya KMC. Najisikia vizuri, timu yote vizuri. Nasikia vizuri. Ile mchezaji wote anataka kuwa mfungaji bora, but ni una imani kia kwanza mbele juu ya hii saison ya timu yetu cha kuchukua mbele ubingwa ile ya top scorer ile niko ataka na pashi paka kuwaza kusema msimu huyu mtatubelea Peter. Ile is my dream. Is my dream, but it's not easy. Inabidi paka nitumike sana na ile ni my dream. Tout est possible à celui qui croit.
Mugalu hakuwafunga tu KMC ila tabu pia aliwapa.
Tembea kiatu kwenda Miquissone naye akakita mguu chini, fanyika tu udhibiti wa viwango vile. Wako kwenye box bado Mohamed Samata kwa Managua, bado KMC wanapambana. Touch ya kwanza Miquissone, super touch, mweka kwenye njia Chris Kope, ni kasi baina yake yeye Kope, Chris amemzunguka Juma Kaseja, cross nzuri sana, wako ndani, Rally Bwalya katachi Kope, super save. Andrew Vincent amevaa mabomu, kalipukia kambi. Kazi nzuri sana ambayo ameifanya Chris Kope. Tayari alishamwangalia Bwalya na Chama wakicharge kwa nguvu kulielekea lango, ambaye amethibiti kuwa msumbufu zaidi wakati huu ambako bado wanatafuta angalau bao la kwanza safari yao KMC, ngoma ikiwa ngumu, hawajapata bao wakati Simba wanajimwaya mwaya na goli moja ambao ameshalipata. Clatous Chota Chama, Bavi na Chris Kope, Mutshimba, Mugalu, offside! Clatous Chota Chama, assist ya 15 imekataa. Kumbuka alitengeneza bao la kwanza la Kope akiandika assist ya 14. Hii ya 15 line 2 amesema no, no, no. Tayari wakati ana release mpira Lusajo Mwaikenda alishatanda na Chris Kope.
Na sasa tuwageukie Simba Queens, na wao mipango inapangwa na kupangika, maandalizi yakiendelea kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Malkia hawa wameendelea kujiimarisha haswa. Kutana na Selemani Makanya, meneja wa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mara mbili mfululizo, Simba Queens.
Kiujumla wachezaji wote tayari wameripoti kambini, kasoro wachezaji kama wawili watatu ambao walikuwa na matatizo binafsi ambao waliomba ruhusa kutoka kwa uongozi, lakini mpaka leo wachezaji wote wako kiutimamu, wako vizuri na wote wako mazoezini, ambapo kwa mujibu wa program za mwalimu tutafanya mazoezi asubuhi na jioni. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa kwa sababu katika maandalizi ya kombe hilo kwamba ndio kwa mara ya kwanza mashindano Champions League ya wanawake inaanza. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaenda kwa ajili ya kushindana, hatuendi kwa ajili ya kushiriki, tunaenda kushindana. Lengo letu ni kwamba tuweze kufuzu kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya pili ambayo itakuwa ni kwenye hatua ya robo. Kwa hiyo nipende tu kuwaambia wanachama na mashabiki wetu wa Simba kwamba Simba Queen iko vizuri, na pia ndio maana mmeona kwamba tayari mkitembelea kwenye akaunti yetu ya Instagram kuna vitu ambavyo tayari sasa hivi vina kila siku vinapostiwa. Yote ni moja ya kuboresha kikosi chetu kuelekea kwenye mashindano hayo. Uboreshaji wa kikosi tunalenga mashindano ya nje na mashindano ya ndani. Kwa hiyo sio kwamba labda tunasajili kwa ajili ya mashindano.
Hapana, tunasajili kwa ajili ya ligi yetu ya ndani na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wachezaji wote wako katika hali nzuri na wachezaji wana morali, na pia tunaendelea na mazoezi. Safari yetu Mungu akijalia tunategemea kuondoka tarehe 14 kuelekea jijini Nairobi kwa ajili ya mashindano ambayo nategemea mashindano yanategemea kuanza tarehe 17 mwezi wa 7.
Tukamilishe ngo ya mwisho ndani ya Simba TV na nyota mpya ndani ya Simba Queens, si mwingine naye ni Aisha Juma, striker ambaye ukitaja striker hatari wa upande wa wanawake huwezi acha jina lake. Kwanza anashare na sisi anajisikiaje kuwa Simba, amewahi kutamani kujiunga na malkia hawa wa Msimbazi.
Mchezaji kama mchezaji lazima kuwa na malengo. Lazima kuwa na malengo ili kujua nikifika sehemu fulani nitaweza kwenda kupata kilicho sahihi na kuweza kuendelea. Mimi kama mimi nilikuwa na malengo ya kuweza kucheza klabu ya Simba, na sio malengo ya kucheza Simba tu kwamba nimefika Simba ndo imeisha, hapana. Malengo sio kucheza Simba tu, nimetoka Alliance, nimetegemea nitakuja Simba. Mungu amejalia kwa uwezo wake nimeweza kufika hapa, na hapa bado pia nataka kuonyesha ili niweze kufika mbali. Malengo yangu mimi ni kucheza nje ya nchi na sio Simba tu. Maisha yangu ya mpira yameanzia mbali mpaka kufika hatua hii niliyofikia. Maisha yangu mimi ya mpira yameanzia nikiwa na timu yangu ya Tanga, Fair Play Queens. Maisha yangu ya mpira ndo yameanzia pale, hatimaye kuweza kuonekana katika timu ya Alliance Queens, kujiunga pale na hatimaye leo niko Simba Queens. Tanga tumecheza ligi, ilikuwa ni mwaka 2015, tulicheza ligi pale, hatimaye hatukuweza kufanikiwa kuendelea, tuliweza kushuka. Baada ya hapo nilivamia Alliance nilihamia mwaka 2017, niliweza kucheza ligi pale, tulipanda mwaka 2018. 2017 tulicheza ligi ndogo. 2018, 2017 tukafanikiwa kupanda ligi kuu. Na hatimaye mwaka 2018 kwenda kucheza mashindano ya ligi kuu mpaka nimeondoka Alliance, nimeacha bado iko ligi kuu na kurejea Simba. Siwezi kusema kwamba ni mchezaji gani ambaye ninamkubali ikiwa mimi mwenyewe sijajikubali kwanza. Kwanza mimi kama mimi nipende kusema kwamba najikubali mimi kama mimi, kwa sababu mimi na wao hatuna utofauti sana. Utofauti wetu labda utakuwa kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tutakuwa tunapishana, ila naamini hata mimi nina uwezo kama wao. Opah Clement ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri na ambaye pia ni position yangu pia. Lakini yote kwa yote mimi siwezi nikasema labda ni mbaya katika mechi, hapana, ni mzuri, ila hata mimi pia ni mzuri, kwa sababu hamna mtu siwezi nikampa mwenzangu 100% ikiwa na mwenyewe bado sijajipunguzia kidogo, itakuwa ni uchoyo wa fadhila.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Mambo ni mengi lakini muda hautoshi. Mpaka wiki lijalo. Asante.